Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Majina naitwa Zawadi David Mkamba au Jeni David Mkamba. Natokea Mji Mwema lakini nimezaliwa Ludewa.
Amina. Kwa siku ya leo umesema unapenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea katika hii madhabahu ya Homina.
Mimi nilikuwa nina tatizo la kutokusamehe. Ilikuwa mtu akinikosea toka nikiwa mdogo, mtu akinikosea siwezi kumsamehe.
Yaani mtu akikukosea roho yako ilikuwa ikubali kabisa kusamehe.
Ndio, hata akiwa baba, mama, ndugu yangu yoyote, rafiki yangu, siwezi kumsamehe.
Ulikuwa unaibeba hiyo roho.
Ndio,
Ilikuwa inaleta madhara gani kwako hiyo roho?
kukaa na chuki.
Kukaa na chuki.
Watu wengi sana nimekosana nao kwa sababu nilikuwa siwezi kusamehe.
Kwa uliweza kukosana na watu walio wengi sana kwenye maisha yako.
Ndio,
Ulihangaika nayo wapi hiyo roho sasa ili iweze kukuachia?
sikuwahi kuhangaika nayo
Ulikuwa hujawahi kuhangaika kokote.
kwa sababu kuna ndugu zangu wengine walikuwa wananiambia ni roho ya kurithi. Kuna ndugu zangu wa familia walikuwa wananiambia hiyo roho nimelisi kwa ndugu zangu walionitangulia.
Kwamba alikuweko shangazi alikuwa na roho ya kutosamehe, au ba mdogo, bibi,
Bibi, bibi yake baba.
bibi yake kwa baba ndo akaja akaiachia hii roho kwako.
Baba.
Kwa uliendelea kukaa nayo hivyo hivyo. Hebu tuambie ulifika fikaje kwenye hii madhabahu ya Homina?
Kufika kwangu hapa, kuna siku moja Alhamisi ile Jumapili ile iliyopita, kama mbili zimepita, nilikuwa nimeenda mjini, nikapita sehemu moja, kuna ndugu yetu wa kule kijijini anasuka, akaniuliza mtoto yuko wapi? Nikamwambia mtoto yuko nyumbani, ila naomba nisuke haraka, mimi mtoto wangu ni sawa na mtoto mwenye mwezi mmoja, kwa hiyo inabidi niwahi. Tukacheka. Baadaye wateja walipotoka akaniambia kwa nini umeniambia hivyo? Nikamwambia mimi mtoto wangu aliparalyze, hawezi kitu chochote, kwa hiyo kama vile nilivyokuwa nimemlaza nimekuja mjini, nitafika namkuta hivyo hivyo kama hajaingia mtu chumbani kwangu.
Kwa hiyo ulikuwa unamlaza tu chumbani hivyo hivyo. Kwa ukirudi unamkuta yuko hivyo hivyo.
Yule dada akaniambia ngoja nikupe namba ya dada mmoja anaitwa, yuko hapa hapa, anaitwa Ana Ruoga.
Anaitwa
Ana Ruoga.
Ala Ana.
Ana.
Ana Ruoga ndo nani?
Akanipa ile namba, akaniambia mpigie huyo akupeleke kanisani. Huyo mtoto wewe unahangaika na mtoto hospitali kumpa madawa, hata hiyo dawa unayoenda kununua usinunue, nenda kamwombee. Nikachukua ile namba nikampigia yule dada akapokea. Nikafika nyumbani kama saa 1 nikampigia akapokea.
Huyo Ana huyo. Mlikuwa naye amfahamia ni naye?
Hata sasa hivi nikimwona simkumbuki.
Ha. Ana Ruoga.
Nuru.
Nuru yuko wapi sasa? Ni wewe mtumishi. Simama hapo hapo. Si mwinjilisti siku hizi.
Nikampigia,
Ndio yule sasa, muangalie.
nimemuona.
Umemuona? Okay. Kwa toka pale huja kumpigia tena.
Sijawahi kumpigia, ila nilipokuja siku ya kwanza alikuja pale akanisalimia.
Yeye alikusalimia. Alijitambulisha.
Aliniambia mimi ndio uliokuwa unanipigia simu.
Kwa ukamsahau tena.
Kwa sababu nilikuwa nina mawazo sana.
Okay. Kikaendelea nini baada ya kumpigia Ana ndo kafika hapa?
Akanielekeza cha kufanya, nikawa kama sijamwamini, nikamwambia naomba nitumie namba ya mtume, akanitumia.
No.
Nikakupigia kama zaidi ya mara 10 kupokea. Asubuhi yake Jumatatu nikakupigia. Alichonielekeza yule dada na yeye kanielekeza hivyo hivyo. Nikasita kufanya kwa siku ile Jumatatu. Usiku nilipolala nikawa naota mtoto wangu amekaa. Nilipoamka asubuhi nikachukua zile dawa za kienyeji nikaenda nikazichoma. Alafu nikachukua sadaka uliniambia nichukue, ulinitajia kiasi. Nikachukua ile sadaka nikaanza kuiombea.
Afu Alhamisi nikaja hapa.
Ukafika hapa. Alhamisi ipi
Nikafika ile iliyopita.
iliyopita? Kwa kuna Alhamisi mbili au moja zimepita?
Moja imepita.
Moja. Ndio ukafika hapa
Ndo nikafika, tukaendelea na huduma, tukaendelea. Nilikuwa naumia sana sana, nikawa nalia kwa uchungu sana.
ukiwa upo kwenye hii madhabahu.
Nilikuwa nimekaa kule nyuma mwishoni. Baadaye muda wa kuombea ulipofika, kwanza tulikuwa tumekaa pale nje wanaendelea na sifa, nikawa namnywesha mtoto uji. Wakaniambia tulikuwa unagawa juisi, wakaniambia nichukue juisi, nikawa nakataa. Nikasema mimi mtoto wangu hawezi kunyonya. Wale mama niliokaa nao pale wakaniambia chukua, unaweza ukaona hiyo juisi uponyaji unaanzia hapo, lakini tu kuwa na imani. Na hiyo wakati umemaliza kugawa kule pembeni, ukarudi ukaniambia madhabahuni waga hawakatai. Nikapokea, nilipomaliza kunywesha uji nikakaa kama dakika 10, nikampa juisi, nikaona anaivuta anaimeza.
Haleluya. Haleluya. Na wakati hilo tukio kwenye maisha yako zaidi ya hii miezi 10 ilikuwa haijawahi kutokea kwa mwanao.
Kumpa kama chakula lazima nipanue mdomo, na akisikia ladha ya chakula alikuwa anaamua yeye kusema hiki nile au nisile. Alafu na mwili ulikuwa unasisimka, yani kama amekutana na maumivu makali, lakini nilipompa ile juisi mwili wake haukusisimka, akanywa. Alipofika nusu ya ile juisi akafumba mdomo, ninapompa akawa hataki, maana yake alikuwa ameshashiba.
Wakati hizo ishara nyuma huko ilikuwa sio rahisi. Haleluya. Hebu tuambie sasa, hayo mahangaiko ya Ikonda walisema nini kuhusu mtoto?
Tulipompeleka Ikonda, kwanza tulipokuwa nyumbani alipokuwa ameanguka, asubuhi yake tukampeleka
Kwa alianguka tu, alikuwa anatembea lakini akaanguka.
alikuwa anacheza na wenzake wakamsukuma akaangukia upande wa kulia.
Ana miaka mingapi?
Sasa hivi ana miaka 4 na miezi 5.
Kwa akiwa anacheza na wenzie akadondoka. Ndio shida ilipoanzia.
Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 7 tarehe 27.
Ndio mkachukua sasa kwenda Ikonda.
Kwa sababu alikuwa anakaa na mama yangu. Akamchukua pale akampeleka dispensary. Alipompeleka wakamwambia wewe utakuwa na UTI, wakamchoma sindano ya UTI. Baadaye mama
Mtoto
akanipigia simu, rudi huyu mtoto naona kama tumbo linamsumbua. Sasa nikawa nashangaa, mama tumbo linamsumbua mtoto ndo ananiambia nirudi, mbona siku zingine kama ana shida nampeleka hospitali? Kwa sababu mimi nilikuwa nafanya biashara, nikauza mzigo niliokuwa nimetoa kijijini, nikaenda stendi nikatafuta gari nikakosa. Kakaangu akaja akachukua, tukaenda. Tulivyoenda mimi, kakaangu na mdogo wangu mwingine, tunafika pale tunakuta mtoto yuko sebuleni, baba amekaa kochi jingine, mama kochi jingine, yeye Ludewa huko Kio.
ni kijijini huko, Ludewa huko. Kwa hiyo tukio la mtoto lilitokea Ludewa.
Wote wanalia kuniona mimi, wote wanalia. Nikamnyanyua mtoto kumkalisha, hawezi tena kukaa. Nikamuuliza Mungu, nikamwambia Mungu, ina maana mimi nilizaa mtoto kilema? Basi tukalia pale, tukalia. Baadaye tukaona solution ni kuondoka. Tukamchukua mtoto tukaenda Ikonda. Kufika Ikonda tulifika saa 7 usiku. Tukakutana na madaktari, wakatupa kitanda, wakamhudumia, wakampima kila kitu. Baadaye akatuambia tusubiri kipimo cha ubongo. Kesho yake asubuhi wakampima kipimo cha ubongo, wakasema kama wanaona tatizo lakini kama hawaoni.
Kama wanaona tatizo lakini kama hawaoni.
Lakini kama hawaoni. Kwa
Ikonda hospitali hapo.
hiyo wanashindwa kunipa majibu na wanashindwa kumpa matibabu kwa sababu matibabu ya hizo dawa za ubongo maana yake ni dawa za kifafa au degedege, wasije wakampa afu wakaanzisha tatizo.
Majibu.
Wakaniambia tu kaa kwanza kidogo. Tukarudia tena, ilikuwa Ijumaa, Jumatatu tukarudia tena kipimo. Wakaniambia mtoto wako kwenye ubongo amelewa na virus, lakini ubongo wake hivyo vidonda vyote ni vibichi, ni kama virus amemshambulia kwa mara moja. Nikamuuliza daktari, Inawezekanaje upande mmoja, yani upande wa kulia wote virus wakala kwa wakati mmoja? Mbona hata kama ni malaria dalili zinaanza kidogo kidogo?
Sasa wao ni wataalamu.
Akanijibu tu, sisi wenyewe tunashangaa, lakini nichukue hizi dawa nenda nazo nyumbani, baada ya wiki mbili urudi. Hapo mtoto alikuwa anatembea upande mmoja, yani ukimshika upande mmoja anatembea, ila mkono wa kulia na kushoto ndo havina nguvu.
Okay.
Tukachukua zile dawa, tulipofika nyumbani tu Mji Mwema sasa kumpa, yani ndo tatizo likaanzia hapo vizuri.
Mlivyompa zile dawa sasa.
Tulivyompa dawa tu tatizo ndo likaanzia hapo. Kwa hiyo tukalala ule usiku, hatukulala. Asubuhi tukaamka tukampeleka mkoani. Mkoani wakatuambia kesi ya huyu mtoto ni ngumu, si hatuiwezi. Nendeni iko wapi Muhimbili. Ilikuwa ni siku ya Jumatano asubuhi.
Kwa mlivyotoka Ikonda kurudi nyumbani, zile dawa alivyokunywa tu mtoto zikaleta tatizo zaidi.
Ndio.
Mkaenda hospitali ya Rufaa Njombe. Mlivyofika pale wakasema huu ugonjwa kwenye hiyo hospitali haiwezekani, mwende Muhimbili Dar es Salaam.
Sio. Ndio.
Mkaenda.
Ndio. Tulivyoenda kule, tulifika kule siku ya Ijumaa, ilikuwa ni 8/8 sasa. Ijumaa asubuhi. Wakatupokea, tukaenda wodini. Tumefika pale Muhimbili mtoto anakaa. Tumetoka huku mtoto akaa. Mamangu akaniambia hivi, mbona kama hapa mimi sielewi? Nikamwambia mama, wewe unaelewa, mimi sielewi kabisa. Unaonaje tukimpeleka huyu mtoto kwenye maombi? Tukawa tunamwambia yule nesi, sisi tumeshapelekwa hadi wodini.
Kule Dar es Salaam sasa.
Sisi tunaomba msituhudumie, tunaomba tuende kwenye maombi. Nesi akatujibu tu kwamba mmeshaingia humu ndani, hairuhusiwi kutoka. Na hata mkitoka hapo getini mlinzi hawezi kuwaruhusu mpaka muwe na karatasi la kuruhusiwa. Basi tukakaa mchana ile akala vizuri, jioni nikamlisha, ananiambia kabisa mama, nataka mboga majani, nataka nyama, nampa, nataka hiki nampa. Usiku ulipofika alianza kulia. Analia, analia kilio cha ajabu sana. Alipolia alikuja nesi mmoja, yule nesi sikuwahi kumuona, daktari sikuwahi kumuona tena ile hospitali. Aliniambia huyu mtoto inabidi tumchome dawa ya usingizi. Alienda alichukua dawa ya usingizi, alipomchoma hakuamka tena mpaka baada ya wiki mbili. Na hizo wiki mbili alipoamka alikuwa anatoa harufu kwenye kinywa.
Alikuwa maiti tayari.
Anatoa harufu kwenye kinywa afu inakuwa kama
Ikaze. Wake amepona sasa. Ukilia ukikumbuka ya nyuma tutakuwa adui tunamkaribisha.
mdomoni anakuwa anatoa uchafu kama hizi rimu zimelowekwa, ndio uchafu ulikuwa unatoka mdomoni, afu unatoa harufu kali sana. Akaja tena nesi mmoja akaniuliza una miaka mingapi? Nikamwambia. Mtoto wako ngapi? Nikamwambia. Akaniambia wewe mbona ni jasiri, ni tofauti na vitu unavyopitia. Nikamwambia tu nisiposimama mimi hamna anayeweza kusimama, mimi ndo mama. Baadaye yule nesi akatoka, naye sikuwahi kumuona tena.
Muhimbili.
Alipotoka yule nesi, basi tukaendelea na maisha ya kawaida ya udini. Anakuja mgonjwa mwingine anatoka ananiacha, anakuja mwingine anatoka ananiacha. Kila siku homa inabadilika, kila siku homa inabadilika. Kuna dadangu mmoja daktari Muhimbili akaniambia, mdogo wangu, usiendelee kupoteza muda hapa, huyu mtoto ngoja malizie hizi dozi ambazo anazo za kupunguza homa, uondoke uende nyumbani. Hapo ni baada ya mwezi mmoja na wiki tatu.
Ushakaa mwezi mmoja na wiki tatu Muhimbili.
Kwa hiyo tulipomaliza zile za kupunguza maumivu, hizo za kupunguza homa, nikamwambia mama tuombe tu ruhusa tuondoke, kwa sababu ilifika kipindi kule odini hamna ndugu yangu nilitakaje, kwa sababu walikuwa wananiongezea maumivu, hamna ambaye alikuwa anaweza kujikaza akimuona mtoto. Basi tukaruhusiwa tukaondoka, tukaenda nyumbani kwa mamangu mdogo yuko huko Dar. Tukaanza kwenda kanisani,
Anza kwenda kwenye maombi sasa.
tukaenda kanisa la kwanza. Tulipofika pale alitapika sana, alitapika sana hapo akiwa tulitoka Muhimbili akiwa na mpira mdomoni na puani.
Kwa ajili ya kula.
Ila mdomoni alikuwa anapata shida, sijui kwenye nini, sikumbuki tena. Tukaenda kanisa la kwanza, alitapika sana siku ya kwanza. Tukaenda siku ya pili, tukaenda siku ya tatu. Nikaa sitaki tena kwenda sehemu yoyote. Nilikuwa namuona mtoto wangu kama ninakufa, nikawa kama nimechoka, nimekata tamaa. Akaja mjomba wangu mwingine akaniambia twendeni sehemu fulani, kanisa jingine. Tukaenda hilo kanisa, ni kuna huduma za kama hospitali na kama hizi za kanisani. Tukaenda, nikakaa nako mwezi mmoja na nusu. Akawa anafanyia huduma ya maombi na ya massage, lakini huduma zao ilikuwa ni kulipia. Tukakaa tukaona hamna mafanikio. Mamangu akaniambia, mwanangu tuondoke. Nikamwambia mama, mimi nitaenda kuishi vipi na huyu mtoto? Akaniambia tu kwa imani wewe tuondoke. Tukaondoka, ilikuwa mwezi wa 11 mwishoni. Tukarudi. Tulipofika huku hapa Njombe hatukulala. Nikamwambia mama tuondoke twende kwa baba.
Kijijini.
Tukafika nyumbani, tumekaa ile mwezi wa 12 wa kwanza, hali ya mtoto iko vile vile, ila tu tulikuwa tumemtoa mipira tuliotoka nayo hospitali. Tumekaa siku moja, akaja mdogo wangu mwingine, mtoto wa babangu mdogo, akaniambia dada, huyu mtoto atakufa, njoo tumpeleke kwa mganga wa kienyeji. Nikamwambia hivi, nampelekaje mtoto kwa mganga wa kienyeji wakati hapa nyumbani mama kila baada ya siku tatu anakuja watu kumwombea? Akaniambia mbona unamwombea mtoto bila mafanikio? Twende. Nikamwambia naondokaje sasa? Babangu alikuwa amesafiri na mamangu waga anachelewa sana kuamka asubuhi. Hiyo siku ilikuwa ya Jumatatu. Jumapili ndo mdogo wangu aliniambia hivyo, nikaenda nikachukua chupa ya chai dukani, chupa ndogo kwa ajili ya kumbebea uji. Asubuhi saa 11 kabla mama hajaamka, mimi nikakimbia na mtoto tukaenda kwa mganga.
Mkaenda huko kwa mganga. Fika kule
Kufika kule mganga kanichanja chale hapo kiunoni
wewe
mtoto.
na mtoto
Kuna vitu akamtoa, sijui sasa sielewi, sijui alimtoa kweli au hakumtoa,
tuko vioni.
mimi sikuviona. Akaniambia huyo mtoto alilogwa na mtu fulani, ilikuwa hivi na hivi na hivi, lakini sitaki mpeleke ugomvi. Baadaye tupatia dawa tukarudi. Mtoto alikuwa sawa siku tatu, siku ya nne ikawa mara mbili ya ile tulivyokuwa tunaenda. Tatizo likawa kubwa zaidi.
Ikawa tatizo kubwa zaidi tena. Kwa mkarudi hapo hapo nyumbani tena.
Tulikuwa tumesharudi siku hiyo hiyo tulirudi, lakini tulipofika nyumbani mama akakataa, akaniambia hizo dawa za kienyeji mimi nyumbani kwangu sizitaki.
Mama ameokoka au wa dini
Ameokoka.
ameokoka.
Ndio.
Kikaendelea nini baada ya hapo sasa?
Baada ya hapo tumekaa kule, tumekaa ndo ikafika mwezi wa tatu, familia ikaamua mtoto tumpeleke hospitali ya mazoezi. Tukampeleka hospitali ya mazoezi. Kuna mama mwingine tena mganga wa kienyeji akawa amemletea dawa, akawa anazitumia zile dawa bila mafanikio. Tulipotoka hospitali ya mazoezi ndo nikawa nakaa naye nyumbani namfanyia mazoezi. Ilikuwa ni kweli nikimfanyia mazoezi anaimarika, anakuwa kama ni mtu anataka kukaa. Lakini tu inatokea siku moja usiku analia sana, ukiamka asubuhi amerudi kuwa kama mwanzo, hawezi kugeuka, hawezi kufanya kitu chochote. Kula alikuwa anakula, lakini chakula chake na kibrendi kwenye blender ndo namlisha.